Katibu wa Jumuiya ya Maridhiano, Amani na Masuala ya Kidiplomasia mkoa wa Kigoma. Sanjari na hivyo, nimepitishwa juzi kuwa naibu katibu wa dini katibu wa dini mbalimbali manispaa ya Kigoma Ujiji. Awali ya yote napenda kutumia fursa hii nikiwa kama mjumbe na mwakilishi wa TIP ukanda wa Magharibi pamoja na shirika la kimataifa la haki za watoto UNICEF ukanda wa Magharibi, nikitokea katika mkoa wa Kigoma. Kiukweli ninayo fursa au nichukue fursa hii, nitumie fursa hii adhimu na maridhawa kuwashukuru mashirika haya mawili kwa kutukusanyisha katika mkutano huu mkubwa, mkutano ambao lengo lake ni kuangalia tathmini juu ya masuala mazima ya ukatili wa kijinsia baada ya kupata mafunzo mwaka juzi, lakini pia kupata mafunzo mwaka jana ambayo yalipelekea kuandaa kitabu chenye nadharia ya kidini katika upande wa Waislamu, lakini pia nadharia ya kidini katika upande wa Wakristo, kuandaa kitabu ambacho ndanimo kina aya za Mwenyezi Mungu au maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yanakemea vitendo vizima vya ukatili wa kijinsia ndani ya taifa letu au katika jamii ambayo tunayoishi. Kikubwa zaidi ni kwamba tumejifunza mengi sana kwa kupitia kitabu hiki, ikiwemo swala zima la kutumia njia nzuri za namna bora ya kuendea kugundua vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo vimekithiri katika jamii yetu, lakini wakati mwingine vinaweza vikawa vinakithiri na jamii ikawa haina maarifa ya namna gani ya kuweza au njia bora ya kuweza kuchukua na wapi kwenda kupeleka matatizo hayo. Lakini sehemu ya pili, napenda kushukuru zaidi kupitia taasisi za kiserikali hususan dawati la jinsia ambalo limekuwa likitoa ushirikiano mkubwa kwetu sisi kama wajumbe pindi tunapo wapelekea taarifa na ripoti maalumu zinazohusu masala ya ukatili wa kijinsia kwa kuchukua hatua za haraka za kisheria na kanuni za nchi yetu. Lakini sanjari na hayo, jamii imepata uelewa mkubwa zaidi kulikoni ambavyo tulivyokuwa tunatathmini au tukipokea malalamiko kabla ya kuundwa ya kutungwa kitabu hiki na kutengenezwa kitabu hiki na kusambazwa katika jamii. Ni wazi kwamba jamii kuna baadhi ya mambo yalikuwa yamekithiri, lakini wakati huo wakawa hawana uelewa zaidi kuhusu swala zima la ukatili wa kijinsia. Lakini mbali na hivyo, tumekuwa tukitumia kitabu hiki kwa njia nyepesi zaidi kurekebisha uelewa wa baadhi ya viongozi ambao wanaotumia dini na maandiko ya kidini na aya za Mwenyezi Mungu kufanya ukandamizaji kwa wanawake na watoto juu ya swala na kuwafanyia masala ya ukatili wa kijinsia. Sanjari na hayo, nitumie fursa hii katika mkutano huu kwamba sisi kama viongozi na wajumbe ambao tumekusanyika hapa bado tutaendelea kushirikiana na taasisi za serikali pamoja na mashirika haya ya kimataifa kuhakikisha kwamba tunafuata maelekezo, lakini pia na wenyewe wapokee maelekezo yetu na maoni yetu na ushauri wetu pale ambapo tunapoona hapa sasa tunapaswa kukusanya nguvu za pamoja ili kuweza kwenda kufanya kazi ya pamoja ya kutoa taswira ya kulikomesha swala hili la ukatili wa kijinsia. Lakini ziko njia mbalimbali na njia mbadala ambazo sisi tumekuwa tukizitumia ambazo zimeleta mageuzi chanya tena kwa haraka zaidi kuhakikisha kwamba jamii yetu kama si kuondoka kabisa basi walau kupunguza swala zima la ukatili wa kijinsia. Tumekuwa tukishiriki katika makongamano, tukifanya makongamano ambayo yanaandaliwa katika nadharia ya kidini au nadharia ya kiserikali juu ya swala zima la ukatili dhidi ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia tumeunda vikundi mbalimbali vya kina mama ambavyo tunafikisha elimu hii ya masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Sanjari na hayo, tumekuwa tukitumia membari zetu za misikiti pamoja na minasabati ya kidini kama vile hitma, kama vile harusi, kama vile taalimu na vinginevyo. Almuhimu Kutafuta njia nyepesi zaidi. Lakini tumekuwa tukitoa semina maalum kwa walimu wa madrasa pamoja na walimu wa kindagati ambao wanashiriki katika swala zima la kulea watoto na kujua ni namna gani tunaweza tukawaelimisha na kuwatafutia njia bora zaidi, kwa sababu watoto ni amana kwetu, lakini pia watoto ni amana kwao. Mzazi anapompeleka mtoto shule, maana yake ni nini? Maana yake anatumai kwanza kabla ya elimu kwamba yule aliyepelekewa mtoto anakuwa ameaminiwa na mzazi, ndio maana anamkabidhi roho ya mtoto. Kwa nadharia namna hiyo tumekuwa tukitoa elimu ili kuweza kuzuia hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwashukuru wajumbe wote ambao tumetoka mikoa hii sita na kukutanika hapa katika jiji la Mbeya. Nia na madhumuni ni kuja kutoa tathmini ya kile ambacho tulichokifanyia kazi ndani ya miaka hii miwili katika swala zima la ukatili wa kijinsia. Asanteni sana.